Sasa Goodluck Gozbeth ameingia katika headline baada ya kuhojiwa na E-News kuhusiana na mziki wake kuweza kupigwa disco, kuweza kupigwa klabu. Hivyo Goodluck Gozbeth amejibu ipasavyo maswali hayo aliyokuwa akiulizwa.
Una maoni gani? Ukiingia kwenye clubs mbalimbali ni zinapigwa sana nyimbo za Injili. Unadhani ni sahihi kuendelea kupigwa kule?
Ma DJ ni Wakristo, ni walokole, utawakataza kupiga mziki wa nyumbani kwao?
Kwa wewe unavyoona ni sahihi?
Nimeshakwambia ma DJ ni walokole, ni Wakristo, huwezi kuwazuia kupiga nyimbo zao, ni za kwao, so I think ni sawa.
Zipigwe tu.
Zidundwe tu, acha zidundwe.
Unadhani ile inaongeza au inapunguza chochote kwenye muziki wa gospel?
Haipunguzi chochote, lakini inaongeza kitu kwa sababu ni ujumbe. Ujumbe ambao mtu hachagui kusikia. Kama ambavyo mtu hachagui pa kufanya sala, ndivyo ambavyo mtu hawezi kuchagua pa kusikiliza muziki wa Injili. Yani kama umepatwa na tatizo wakati ambapo umemaliza kuoga, hujavaa hata kuvaa na unasikia bwana hili ni tatizo, unaingia mbele za Mungu hapo hapo unaanza kufanya maombi. Ndivyo ambavyo una uwezo kusikia muziki wa Injili popote ulipo na utakusaidia kokote uliko. Uhitaji kuwa umejiandaa sana.
Wale ma DJ wanasaidia watu kule.
Acha wasaidie watu kule, acha wafanye huduma huko.
Kwa sababu nyewe wasanii mmeshindwa kufanya show kwenye madisco.
Takupa tu mfano mzuri. Kuna waimbaji wakubwa wa Kimarekani wako Marekani, miziki yao inapigwa huku. Unataka waje wasafiri kutoka Marekani waje huku kwa sababu nyimbo zao zinapigwa?
Sasa kwa sababu wewe upo, si unaweza ukaingia siku moja kusurprise?
Sio kwa sababu upo ndio.
Unaingia disco pale kuokoa watu.
Hata wao wanakujaga Serengeti, waambie waje wa surprise kwenye klabu zenu, hawezi kuja.
Wewe kama Gozbeth huwezi kwenda kusurprise ule umati wa club.
Yes, sio shughuli yangu hiyo. Kikubwa ni message ifike tu. Message ikifika basi imetosha.